Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darsa zetu katika chaneli yetu ya YouTube. Nafikiri bila shaka kwa wale wanaofuatilia hizi darsa tumefikia katika suratu Al-Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Sura hii ndio sura ya mwisho ambayo tumefikia katika siku ya jana, na leo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tutaingia katika kuelezea sura hii pamoja na sura inayofuata. Sabbih isma rabbikal a'la. Sura hii ina maajabu makubwa sana. Miongoni mwa maajabu hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akthara qira'atiha, mtu yoyote atakayekithirisha kuisoma hii sabbih isma rabbikal a'la tuzilul bawasir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshia maradhi ya bawasili. Mtu yoyote atakayekithirisha kusoma hii sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a, mpaka mwisho. Utakapokuwa unatia nia, ya Rabbi, nasoma sura hii kwa ajili ya kuniondoshea maradhi yangu ya bawasili, basi ukikithirisha kusoma mara kwa mara, kila baada ya kipindi cha swala, wewe kithirisha kusoma sura hii kwa kutia nia ya Allah kukuondoshea maradhi yako ya bawasili. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaondosha maradhi yako ya bawasili na utasahau kabisa kama ulikuwa na tatizo la maradhi ya bawasili. Ndio Mtume akasema, man akthara qira'atiha, mwenye kukithirisha kuisoma hii sabbih isma rabbikal a'la, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondoshea maradhi ya bawasili. Hilo la kwanza. Ama la pili, Mtume anasema waman katabaha yawmal jumaa wa allaqaha alayhi wuqiya min jami'il afati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman katabaha, na mtu yoyote atakaiandika hii sabbih isma rabbikal a'la kwenye karatasi, ukiandika hii sabbih isma rabbikal a'la kwenye karatasi, waman katabaha, na mtu yoyote atakaiandika hii sura yaumal jumaa, ukiandika siku ya Ijumaa ile, ukakaa kitako siku ya Ijumaa ukaandika hii sura, waallaqaha alaihi, kisha baada ya kuandika sura hii kwenye karatasi akajifunga nayo kwenye bega au akaitia mfukoni, waallaqaha alaihi, akajifunga nayo hii sura, basi Mtume anasema wuqiya, mtu huyo ataepushwa min jami'il afati, utaepushwa na maafa yote na majanga yote katika ulimwengu utakapokuwa umeandika sabbih isma rabbikal a'la kwenye karatasi kisha ukajifunga nayo katika kiungo chako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na majanga yote na mabalaa yote ya hapa ulimwenguni. Lakini pia katika faida nyingine ya Suratul A'la, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waman katabaha ala jambi imra'atin hamil fi awwal shahrati yuladu safin dhahnun. Mtume anasema waman katabaha ala jambi imra'atin hamil, mtu yoyote atakaiandika sura hii sabbih isma rabbikal a'la ubavuni mwa mwanamke mwenye ujauzito. Waman katabaha, na mtu atakayeandika hii sura ala jambi imra'atin, ubavuni mwa mwanamke hamili, mwenye ujauzito, fi awwali shahrati, ujauzito wake ambao ule mwezi wa kwanza tangu kupata ule ujauzito, mwezi wa kwanza alipopata ujauzito, ukaiandika sura hii ubavuni mwa mwanamke, basi yuladu Mtu mwanamke huyo atazaa swafin, atazaa mtoto aliyekuwa safi, tena adhahnun, mtoto atakayekuwa na akili kubwa na atakayekuwa na ufahamu mkubwa atakapokuwa akawa katika ukubwa wake. Ukitaka kupata mtoto ambaye ana ufahamu, mtoto safi awe hana matatizo, basi mwanamke atakapokuwa kabeba ujauzito mwezi wake wa kwanza aiandike Suratul A'la ubavuni mwake wa kulia au wa kushoto. Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia kheri, wewe unanisikiliza na unaniangalia, na pia ukipata darsa hii share kwa katika magrupu ili na wenzako wapate faida kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasisitiza kwamba usiache kusubscribe, usiache kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Mwenyezi Mungu atuwe radhi. Tukutane katika kipindi kingine kinachokuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.